Mazingira ni vitu vyote vinavyotuzunguka wanadamu, vyenye uhai na visivyo na uhai. Pia yanahusisha vitu vyote vinavyosaidia kuendelea kuwepo kwa maisha ya mwanadamu na hata viumbe wengine. Ifahamike kuwa maisha ya viumbe wa kizazi cha sasa na kijacho hutegemea mahusiano mazuri kati ya watu na mazingira. Na katika kulitambua hili, mara kadhaa tumewashuhudia viongozi wakuu wa taifa letu akiwemo Chifu Hangaya Daktari Samia Suluhu Hassan na makamu wake Daktari Philip Isidori Mpango. Kwa nyakati tofauti wamekuwa mstari wa mbele kuongoza vita ya kukabiliana na adui mabadiliko ya tabia nchi.
Na hivi karibuni tu tumezindua sera mpya ya mazingira, waziri yuko hapa ambaye anaisimamia. Tumezindua sera mpya ya mazingira chini ya wizara yenye dhamana ambapo waziri ndio msimamizi mkubwa. Maeneo makubwa yaliyotiliwa mkazo ni pamoja na kulinda vyanzo vya maji na misitu, lakini pia upandaji miti na kuhakikisha kuwa miji yote ina mpango wa usafishaji mazingira wa kila wiki, na hasa katika makazi ya watu, maeneo ya viwanda pamoja na maeneo ya biashara.
Upo usemi usemao, jambo la mama ni jambo letu sote, na wengine wanasema alipo mama nasi tupo. Siku za hivi karibuni tumeshuhudia serikali wilayani Korogwe chini ya uongozi wa Jokate Mwegelo, kiongozi mwanamke na kijana mwenye maono makubwa ya kuing'arisha Korogwe, naye akiwa mstari wa mbele kuongoza wananchi wa kata ya Magila Gereza na wadau wengine katika mapambano ya kurejesha uoto wa asili kwa kupanda miti katika eneo la shule ya sekondari Buna.
Hii ajenda ni ajenda nyeti, ni ajenda ambayo ikisimamiwa vizuri itaokoa maisha ya vizazi vyetu. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni utekelezaji wa ilani yetu ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Imetuelekeza haya, ilani ya mwaka 2020-2025, lakini pia maelekezo ya viongozi wetu wakuu wakitanguliwa na Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais. Nimefurahi kupata taarifa kutoka kwenye ofisi yetu ya mazingira pale. Najua wanashirikiana vizuri na wenzetu wa TFS. Lakini mimi niwatie shime tupande hata zaidi. Kwa sababu vyanzo hivi, kwa sababu tukipanda miti tunalinda pia vyanzo vya maji.
Jambo hili linapaswa kuungwa mkono na watu wote ili tuweze kunusuru kizazi cha sasa na cha baadaye dhidi ya majanga ya kiangazi, hewa chafu na ongezeko la joto kali kama tulivyojionea mwaka 2022-2023. Pamoja na hayo, tuwape kongole wale wote walioguswa kuiunga mkono serikali kwa kupanda miti katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Korogwe, wakiwemo Green Africa Foundation kutoka Nairobi nchini Kenya na Canopus Energy Solution kutoka Dar es Salaam, ambao wameshirikiana vyema na viongozi, wananchi pamoja na wanafunzi wa shule ya sekondari Buna.
Utalii ya Tanzania ni kama yetu Kenya, inategemea sana nature based, ambayo watalii wanakuja hapa kuona wanyama, kuona our nature. Tukipata kiangazi inamaanisha ile mito ambayo iko pale itakauka, inamaanisha utalii utateremka.
Benki ya NMB nayo hatuwezi kuisahau, nao wamekuwa mabalozi wazuri kwa kutoa miche ya miti na kuipanda kwa kushirikiana na wananchi, bila kuwasahau Wakala wa Misitu Tanzania TFS. Lakini pia ni jambo la kupongezwa kuona wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wanashirikishwa katika kampeni mbalimbali za upandaji miti. Kufanya hivi ni kuwarithisha utamaduni utakaoiokoa jamii dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Kikubwa wanapaswa kusimamiwa vyema ili jambo hili wasiliache hata watakapohitimu masomo yao. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitatambua jitihada za halmashauri ya wilaya ya Korogwe ambayo katika kipindi cha masika 2023 imepanda jumla ya miti 1,273,400 sawa na asilimia 84.8 ikiwa ni utekelezaji wa agizo la serikali kupanda miti 1,500,000 kwa mwaka.
Kipaumbele cha halmashauri kwa mwaka huu ni kupanda miti katika taasisi za umma na kuhimiza shule za msingi na sekondari kuanzisha mashamba ya miti ili kuwepo na uangalizi wa karibu. Katika mwaka huu wa 2023, shule ya Buna, shule ya sekondari Karage, shule ya msingi kwa Mzindawa zimeanzisha mashamba ya miti.
Ni imani yangu mtaifanyia kazi shauku ya mkuu wa wilaya ya Korogwe Jokate Mwegelo ya kutamani kuwaona mnapanda miti mingi zaidi ya hiyo. Ifahamike kuwa hatima ya maisha yetu, ya viumbe wa sasa na hata kizazi kijacho, bado yapo mikononi mwetu. Ni jukumu la kila Mtanzania kuhakikisha anapanda miti na kuitunza ili tufurahie hewa safi, kutengeneza mazingira rafiki ya kupata mvua za kutosha, kuzuia mmomonyoko wa ardhi na hata kupunguza joto kali na kustawisha sekta ya utalii hapa nchini. Endapo jamii itapuuzia suala la kutunza mazingira, basi ijue inajipalia makaa ya moto, kwani yapo mabaya mengi yanaweza kuikumba ikiwemo upungufu wa huduma ya maji, mlipuko wa magonjwa na hata upungufu wa chakula.
Sasa kutokana na matendo haya ndio maana tunaona sasa mabadiliko ya tabia nchi ambayo ndiyo yametuletea ukame wa muda mrefu, mvua hazitabiriki. Mabadiliko ya tabia nchi yameleta magonjwa ya binadamu, yameleta magonjwa ya wanyama kama ambavyo imeonyeshwa hapa, imeleta magonjwa ya mimea, na baadhi ya mazingira ya asili yanapotea. Lakini pia tumeona shida ya ukosefu wa maji. Tumeshaharibu sana mazingira, na sasa kama ilivyoelezwa hapa, kiharibu mazingira yanalipa kisasi. Kwa hiyo tumeanza kula jeuri yetu.
Wapo wale wanaoandaa mashamba kwa kuchoma moto na kukata miti ovyo. Kufanya hivyo ni kuharibu mazingira. Lakini pia wataalamu wa mazingira kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, msichoke kutoa elimu kwa wananchi. Mwandaaji na msimulizi wa makala hii ni mimi Martin Mhina wa Amashi TV.